Na penyewe
Ipo maandiko yakasema,
inasemaje? Ehe.
kisha akamnyang'anya mfalme wao taji toka kichwani pake, na uzani wake ulikuwa talanta ya dhahabu.
Ehe. Unaona uzani wake, yaani kwamba kile kitu alichonyang'anywa kinapimanishwa na thamani ya talanta. Ninachotaka uelewe, nataka nikuonyeshe thamani ya talanta na kipawa. Sasa tutakuja huku. Anasema aliponyang'anywa ile taji, walipotaka kuona kujua thamani ya ile taji, kipimo chake lazima kiwe talanta, maana talanta iko juu. Kwa hiyo chochote kinachotendeka chini lazima ni talanta ngapi? Sasa sema uzale kawa talanta, maana yake sawa sawa na talanta moja ambayo kwa enzi zile talanta moja ilikuwa kama shilingi 5,000, kama shilingi 5,000 za kwetu. Talanta hii maana yake hata dola haifati, inafuata karibu mara mbili hiyo talanta. Sasa kwa nini ninasema haya? Ninataka ili tunapoenda mbele ujue uzito wa kitu kinachooperate ndani yako. Kwa nini talanta imeongelewa sana? Yesu alitamka talanta kwa nini? Na kwa nini wamezungumza sana talanta? Nataka ujue hicho. Kwa hiyo unagundua kitu. Na ukienda Wafalme ukasoma tena Wafalme 10:10 unapata hapo. Katika Agano Jipya talanta moja ilikuwa na thamani ya shilingi kama 5,000. Agano Jipya hilo, talanta moja ilikuwa na thamani kama shilingi 5,000 ya wakati ule. Na kitabu cha Mathayo 18:21, tuanze sasa Agano Jipya. Kitabu cha Mathayo 18:21 tuanze kusoma. Na ukisoma kuanzia hapo 21 hadi 35 utaona kitu kinachoendelea.
Mathayo Mtakatifu sura 18 mstari wa 21.
Ehe.
Maandiko yanasema, kisha Petro akamwendea akamwambia,
Akamwambia ehe.
Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? 22. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata mara 770.
Ndio.
23. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake.
Akaanza Yesu, Petro ameuliza, lakini anaingia kuweka mfano. Anataka amuonyeshe thamani ya kilichomo ndani yao ambavyo anaweza kusamea. Anaanza kuongea habari ya mfalme mmoja ambaye anaanza kumzungumza. Ehe.
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000.
Hebu sasa wapendwa, tuchukulie kwamba kama mnanielewa? Washa fanya hapa. Kama mnanisikia? Kama talanta moja ilikuwa shilingi 5,000, sio? Ilikuwa kama shilingi 5,000 kwa Agano Jipya. Ehe. Talanta 10,000. Si ndio inavyosema? Wapendwa, si ndio inavyosema? Talanta 10,000. Sasa mtu mwenye kukalkulate, unafikiri itakuwa ni shilingi ngapi? Milioni 50,000 milioni. Manake huyu mtu alikuwa na deni la, alikuwa anamuiwa milioni, kwa sababu ilikuwa talanta shilingi ngapi? 10,000. Ehe. Twende.
Naye alipokosa cha kulipa,
Naye alipokosa cha kulipa,
bwana wake akaamuru auzwe.
bwana wake akaamuru auzwe. Yaani kwamba talanta ile ilikuwa ni kubwa. Unajua unaposema talanta 10,000 unaweza ukafikiria talanta 10,000 auzwe. Sasa ipige, ndio maana tumepiga hesabu tumekuta ni milioni 50. Maana yake ilikuwa ni hela kubwa sana kiasi kwamba huyo aliyokopa uwezo wa kuipata ailipe ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo yule bwana aliyekuwa na muwiwani akasema, a cha kufanya hii hela ni kubwa. Ilikuwa talanta ni thamani sana. Ndio maana akasema kuliko nikose talanta inapaswa huyu mtu nimuuze. Kwa sababu kipindi kile walikuwa wanauzwa watumwa. Na ndio maana unasoma unaangalia kina Yesu walimuuza na wanunuzi walikuwepo.
Kwa kulikuwa na biashara za watumwa kabisa, zinakuwa sokoni kabisa. Wewe unauzwa na ukiuzwa na ni jumla, unaenda kutumikia, na yule aliyekununua atakufanya vyovyote anavyotaka. Akiamua kuue, akiamua afanye chochote, atakufanya, kwa sababu si umeuzwa, umekuwa mali ya mtu mwingine. Sasa yule mtu akaamua kwamba huyu mtu auzwe. Ehe.
Yeye na mkewe na watoto wake.
Nisikilize, uwe taratibu, twende, nifuatilie vizuri, shetani asikulaze. Yaani angeuzwa yeye, thamani haifiki kwenye talanta zile. Akiuzwa na mke wake, talanta haifiki. Akiuzwa na watoto, angalau ndipo wanakizi deni.
Na vitu vyote alivyo navyo.
Bado hawatoshi, inatakiwa na vitu vyote alivyo navyo, ndipo angalau inaenda kusogea kwenye nini. Nataka nikuonyeshe thamani ya talanta, alafu tutaingia kiroho, alafu uweze kuelewa. Kuna watu talanta kapewa, wanaisema juu juu, talanta hawaielewi uthamani wa talanta Mungu anayoisema kibibilia. Hebu fikiri, anasema auzwe yeye na mke na watoto na vitu alivyo navyo vyote ili likizi lile deni. Unafikiri talanta ilikuwa mchezo wewe?